Look nice.
Thank you as always, darling.
Unajua spishi kama hizi kwa sasa zinapewa attention moja kubwa sana, yaani viumbe wa namna hii wanapewa attention moja kubwa sana. Tumeona record label kama WCB ni moja katika record label ambazo zipo karibu sana na watu wa namna hii. Ukicheki pale WCB, moja katika watu ambao ni wazito kabisa, watu ambao wanapewa nafasi kubwa kabisa, ni watu ambao wana upunga fulani hivi ukiwacheki. Mfano kama Stylish kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, mtu ambaye anamdesign, just imagine, ni mtu ambaye ukimuona mwanamuziki Diamond Platnumz anatoka kwenye show au anatoka kwenye video ama anafanya kitu fulani kuhusu swala la muonekano, kuna mchizi mmoja fulani hivi ni mwana tu yupo pale WCB anamdesign mshikaji, then kuna vitu fulani hivi tunaviona kutoka kwake, kuna elementi fulani hivi za upunga. Siwezi nikasema kwamba ni punga kwa sababu sijamshuhudia, lakini ni kwamba ana tu elementi fulani hivi tu upunga. Then hizi species za sasa hivi za hivi zinapewa attention moja kubwa sana. Mimi nishawahi kushuhudia watu kama hawa wanapata interview kubwa kabisa katika media kubwa, hasa hasa Wasafi, kwa sababu mchizi tushawahi kumshuhudia kwenye interview Wasafi pale. Yaani washikaji wameamua kumleta kabisa maskani pale, wanapiga naye story fresh kabisa, wanaenjoy naye. Unaona, huyu mwana sasa hivi anapewa attention moja kubwa sana na kama wasanii. Kama unakumbuka kwenye kibao kata cha Nandy alikuwepo huyu mchizi. Huyu mchizi huwezi amini, anafanya watu wa namna hii waonekane kama ni viumbe wa kawaida sana. Zamani watu walikuwa wanashangaa wakimwona mtu kama na upunga fulani hivi, walikuwa wanashangaa sana, wanakuwa surprised kwamba ni mtu gani huyu, ni mtu wa aina gani? Lakini kwa sasa hivi watu wanaanza kukinormalize kitu, wanaona kama ni kitu cha kawaida. Sasa hivi unapiga naye story, wanakuwa yani fresh kabisa. Moja katika vitu ambavyo vinafanya industry ama vizazi vya sasa hivi vitaelekea kubaya sana. Mimi namuonea huruma sana mjukuu wako. Yaani soa kwangu, mimi namuonea huruma sana mjukuu wako. Niambia hapo kwenye uwanja wa comments, mchongo kama huu wewe unauchukulia vipi? Japokuwa kwa upande wangu mimi sioni kama ni mchongo ambao uko vizuri. Nipange au toa maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment.